Mwache kuweka akili yenu kwa kanisa sana. Kuna wanaume saa zingine unapata mwanaume amelelewa kwa kanisa. Mwanaume anakaa 40 years, 50 years hajaioa. Ati yeye akili yake ameweka kanisa. Unapata mwanadada ameimba, ameimba hadi sauti kafungika. Hata bwana, hata mwenye anamuita tu Akinyi Mamba Matieno hakuna. Anaimba na hawezi pata bwana kwa kanisa. Mimi nataka niwaambie, hizi kanisa kuna watu wanafanya biashara na watoto wa watu. Huwezi danganya washirika wafunge na wao huwezi funga. Saa hii mimi nimeona mtu anapelekwa hospitali, amekataa asipelekwe hospitali kwa sababu ya kanisa. Mimi nataka niambie hii government, kanisa kama hizo zinataka zifungwe. Na kama tutaona kanisa kama hizo, tutaanza kutembea kwa one by one, tukipata kanisa kama hizo na kuchoma na kupiga hao mapasta wafungwe.
Wewe usiku wa manane usi umepewa time kuongea.
Alafu mimi kwanza nataka kuambia watu wa Siaya, kitu imetendeka juzi. Mtu amechomwa, watu 11 wamechomwa. Huko ni Sigomere pale tulienda.
Hapana, Siaya.
Ni Sigomere pale tulienda.
Sigomere. Sigomere iko wapi?
Bwana.
Ni Sigomere.
Ni Siaya bwana, ni Siaya. Tena mahali inaitwa huku, ni Sigomere sijui huku.
Sigomere.
Sigomere. Mimi nataka niwaambie. Mimi wacha niwaambie. Kama unataka si watu tisa, watatu wenye kuna wawili walipigwa kwa nyumba wawili. Imepatikana wawili walipigwa, walikuwa kwa nyumba zao, walipigwa ni watu 11. Mimi nataka niwaambie Wakenya, kama unataka ukufe mapema, ng'ang'ana na mambo ya shamba. Tafadhali wakunyang'anye shamba, kuachie pale umejenga peke yako, waachie shamba. Mimi hii kitu niliona kwetu. Na hii shamba ukitaka ukufe mapema, pigania shamba. Mimi nataka niambie mandugu zangu, kama unaona shamba inaweza fanya kukosana na jirani wako, kama unataka kukosana na familia yako, waachie shamba. Tafadhali hatukaa hapa Nairobi, Mungu atakufungulia njia uende ununue shamba yako. Sasa unaona wale familia, watu wamekufa kwa hiyo familia wote kwa sababu ya shamba. Walikuwa wanafaa waende kotini jana, lakini kumbe ule mtu akajua huyu jamaa ataenda kulishinda kotini, akaenda akanunua goons, wakaenda akachoma hao watu, hiyo familia yote imekufa kwa sababu ya shamba. Mimi nataka niambie government ya Siaya, Orengo wewe ni governor wa Siaya, fuatilia watu wenye wamefanya hii kitendo waende waweke jela.
Ile nini ni yako.
Na hata hao watu wafai wapelekwe jela.
Naweza pata yenye haifanyi niweke zile nini zangu hapo.
Hao watu wanafaa wakipatikana pia wakufe. Kwa sababu hakuna unaweza ua familia watu 11 wote wanakufa kwa sababu ya shamba.
Naweza pata Naweza pata 15
Popu ya
ikiwa na hiyo nini yake.
Wewe, wewe, wewe.
huyu jamaa. Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya shamba ni kitu mbaya sana. Unapata mtu yeye ana time shamba ya mtu, anasongesha ile kitu inaitwa ngojuoka, inaitwa ngaje kwa Kiswahili? Ojuoka inaitwa kwa Kiswahili. Mtu anasongesha ojuok.
Kwa Kiswahili hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Ona, kwa Kiswahili hakuna kitu kama hiyo.
Ojuok ni nini kwa Kiswahili?
Wewe eka kwa Kiswahili.
Kiswahili kubwa.
Wewe.
Jamani, ojuok ni nini? Oh, inaitwa si makonge, hiyo ni Kiluhya. Makonge ni Kiluhya.
Wewe unaongea lugha yako hapa.
Unapata mtu anasongesha mpaka yako. Wewe uko hapa Nairobi, mtu anasongesha mpaka yako. Wewe ukienda kuongea, kumbe anakutafutia maneno akuue. Unapata ndugu yako anakuua kwa sababu ya shamba. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, mwachane mambo ya kuuana, mambo ya mashamba. Sisi sijaiona Mjaluo mwenye anaua watu hivyo. Bwana, huyo si Mjaluo, huyo ni mtu mwenye mama yake alikuja na yeye, mwenye amefanya kitendo kama hiyo. Na kitendo kama hiyo tuwezi kubali ifanyike Nyanza. Mtu unaua watu familia mzima kwa sababu ya shamba. Shame on you.